If you don't have God,
Kama hauna Mungu,
there are some places
kuna baadhi ya maeneo
you don't need even to put one step in the bus to go there.
wala hauwezi hata kuweka tambo moja kuingia kwenye basi kuelekea kule.
But if the Holy Spirit is in you,
Lakini kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ile hofu itaondoka na ujasiri utainuka, imani itakuinua na utatembea kama Mungu akitembea.
fear will go away. Courage will arise. Faith will carry you. And you walk like a God walking. Say amen.
Sema amina.
So when we were there,
Hivyo tulipokuwa kule,
I was praying for people, and the deliverance was too much.
nilikuwa nikiwaombea watu na ufungulivu ulikuwa mkubwa mno, watu walifunguliwa.
I was with a team,
Nilikuwa pamoja na kundi ambalo nimeenda nalo,
and in that time of worship, because we worship a lot,
kwa sababu wakati ule wa kuabudu, kwa sababu mimi napenda kuabudu sana,
I saw somebody. It was a big congregation.
ilikuwa ni umati mkubwa sana, na nikamwona mtu fulani.
Someone was changing his face and the hair.
Mtu alikuwa anabadilika sura na nywele zake kwenye umati wa watu.
In a second is a man,
Ndani ya sekunde anaonekana kama mwanamume,
and in a second she's a woman.
na ndani ya sekunde inayofuata anaonekana kama mwanamke.
And I was worshiping, and the Holy Spirit said, be attentive to that person.
Na nilikuwa niko naangubisha, na Roho Mtakatifu akaniambia, hebu kuwa makini na yule mtu.
And I said, there is something wrong with my eyes.
Na nikaanza kuhisi, je, macho yangu yana matatizo?
Until the Holy Spirit said,
Mpaka Roho Mtakatifu alivyoniambia, yule mtu,
that man, that spirit need to be arrested.
ile roho inahitaji kutekwa.
And I told one of the team men we work with,
Na nikamwambia mmoja kati ya kundi nililokuwa naliongoza, nikasema nenda kamlete yule mtu.
go and bring that person. When he just touched on that,
Alipoenda na kumgusa tu yule mtu,
the guy jumped up.
yule mtu aliruka juu.
By the time he came down, he was on one finger.
Aliposhuka chini, aliruka juu afu akashuka chini akasimamia kidole kimoja namna hii.
And he was shouting like a lion.
Na alikuwa anaunguruma kama simba.
The eyes were like coming out.
Macho yalikuwa kama yanataka kumtoka.
And he was jumping on one finger, coming this side where we are.
Na alikuwa anaruka miguu juu, yuko kwenye kidole kimoja, anakuja kule mbele tulipokuwa.
The brothers and sisters of Nigeria left us
Sasa wale wapendwa wa Nigeria walituacha
and they ran away.
na wakaanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine,
And the others were outside in the window.
na wengine walikuwa nje tu kwenye dirisha, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. But they are already out.
lakini tayari wameshatoka nje ya eneo.
And when I saw, I was filled.
Na nilipoona nilijazwa, na nikasema
And I said, this work must be done.
hii kazi lazima itendeke, mpe Yesu makofi.
And I told that spirit that to jump on that finger,
Na nikaiambia ile roho kwamba kuruka kupitia kidole kimoja
it doesn't qualify that you are bigger than my God.
haimaanishi kwamba wewe ni mkubwa kuliko Mungu niliye naye, kwa sababu hata hicho kidole
Because even that finger, it's my God who made it.
ni Mungu aliyekiumba.
Therefore, you don't need to take time here.
Hivyo sasa hauhitaji kupoteza muda hapa.
Leave that vessel and come out.
Hebu muache huyo mtu na utoke.
That person jumped.
Yule mtu aliruka tena, na aliposhuka chini
And when he came down, he fell like somebody who has died.
alianguka kama mtu ambaye amepoteza maisha.
And the blood started to come from the nose,
Damu zikaanza kumtoka puani na kwenye masikio.
even in the ear. And I went there and I speak the peace of God.
Na nikaenda pale na nikaitamka amani ya Mungu,
And that person just wake up.
na yule mtu akaamka.
And he was asking, where am I?
Na alikuwa anauliza, niko wapi?
How did I came here?
Nilifikafikaje hapa?
And all people who saw
Na wote waliotazama yaliyotendeka
testify to the entire communication.
wakawashuhudia mji wote.
And that person was noted.
Na huyo mtu aliwekwa kama kumbukumbu, alikumbukwa, alitambulika.
The next day, we had nowhere to put people.
Na siku iliyofuata hatukuwa na eneo la kuwaweka watu,
And no one was saying anything
na hakuna aliyeweza kunena chochote kwa habari ya Mungu.
about God. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
From that time, God changed that area.
Kuanzia Wakati huo Mungu alibadilisha lile eneo, mpe Yesu makofi.
That brother now is a great pastor.
Na yule ndugu sasa aliyefunguliwa ni mchungaji mkubwa sana pale, anamtumikia Bwana kwa nguvu sana.
He is serving the Lord in a powerful way. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I need the Holy Spirit.
Mwambie jirani yako, ninamhitaji Roho Mtakatifu.
Now,
Sasa
we are winding up.
tunahitimisha.
When they told Peter and John,
Walipomwambia Petro na Yohana
after telling them from the prison,
baada ya kuwatoa kule gerezani
and told them, go, but don't preach,
na kuambia nendeni, lakini msihubiri,
don't do anything.
msifanye chochote.
And Peter said, it's fine,
Na Petro akasema haina shida,
but what we have, it will not stop us to talk about it.
lakini kile tulicho nacho hakitatuzuia sisi kunena habari za Yesu.
The Bible declared that they left.
Na Biblia inasema wakaondoka, na walipoondoka, sura ya 4,
And when they left, in chapter 4, they met their brothers and sisters in the Lord.
wakakutana na wapendwa wao katika Bwana,
And they told them exactly what the Herod and the others told them.
na wakawaambia mambo yote ambayo Herode na wengine waliwaambia.
Remember, they were filled in the second chapter.
Lakini kumbuka, walijazwa sura ya pili.
But because of challenges, because of attacks, we see them in chapter 4.
Lakini kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya vita, tunawaona katika sura ya 4,
After sharing with the brethren in the Lord,
baada ya kuambia wapendwa katika Bwana yaliyowapata,
they stay in one place
wakakaa katika eneo moja wakiwa na moyo na nia moja, na wakasema tunahitaji kuomba tena ili tujazwe tena, ili tujazwe tena, ili tujazwe tena.
with one heart, and they said, we need to pray again, to be refilled, to be refilled, to be refilled. And they began to pray, and they reported the case to the Lord.
Na wakaanza kuomba na wakaipeleka ile kesi mbele za Bwana, na wakamwambia Mungu kile kinachoendelea.
And they told God, what is taking place? The Bible declares that in that place where they are,
Na Biblia inasema na katika eneo lile walipokuwa,
it started to shook
eneo likaanza kutikisika, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa akiwajaza tena, alikuwa anawajaza tena, alikuwa anawajaza tena.
because the Holy Spirit was refilling them, was refilling them, was refilling them. Say amen.
Sema amina.
If you are here, you have never given your life to Jesus,
Kama uko hapa na haujampa Yesu maisha yako, unamhitaji Yesu kabla ya Roho Mtakatifu.
you need Jesus before the Holy Spirit. If you have given your life to Jesus, but you have never received the power of the Holy Spirit,
Na kama umeshampa Yesu maisha lakini haujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji kujazwa.
you need to be filled. And if you are here, you were filled once, but you need to move in the power of the Holy Spirit to keep burning, to keep doing greater things.
Na kama uko hapa ulijazwa mara moja, lakini unahitaji kuendelea tena katika nguvu ya Roho Mtakatifu ili uendelee kuwaka, uendelee kutenda mambo makubwa.
You need to pray to be refilled again.
Unahitaji kuomba ili ujazwe tena, na utakapojazwa tena, kila nguvu
And when you are refilled, every power which stops your salvation, that journey, it will not be unstoppable.
inayozuia wokovu wako, hiyo safari haitazuilika tena. Mpe Yesu makofi.
It will not be unchallengeable.
Wala haitowekwa katika changamoto.
You continue to move on.
Utaendelea kusonga mbele, utaendelea kufanikiwa, utaendelea kupenya,
You continue to succeed. You continue to break through. Because you are filled.
kwa sababu umejazwa.
You are not empty.
Wewe hauko wazi, hauko peke yako, umebeba kitu fulani.
You are not alone. You are carrying something. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, you need the Holy Spirit.
Mwambie jirani yako, unamhitaji Roho Mtakatifu.
Some of you, you were drunk before you accepted Jesus.
Baadhi yenu mlikuwa walevi kabla hamjampokea Yesu.
Alcohol is a spirit.
Unajua ulevi ni roho,
Alcohol is a spirit.
ile pombe ni roho kamili.
When someone has not put in,
Kama mtu hajanywa
he cannot speak whatever he wants.
hawezi kunena chochote tu anachojisikia kunena,
But when he enters into a bar,
lakini atakapoingia baa,
because alcohol is a spirit,
kwa sababu pombe ni roho kamili,
and he put the first bottle,
na akanywa chupa ya kwanza,
that spirit begin to change him.
sasa ile roho ya pombe inaanza kumbadilisha.
When he's able to take the second one,
Na kama ana uwezo wa kupiga chupa ya pili,
if he was shy,
kama alikuwa mwenye aibu,
he get bored
unaona anza kupata ujasiri pale,
and he can face everyone.
na anaweza akamwendea yeyote.
The more he feels,
Anavyozidi kujijaza pombe,
he's doing greater things there.
anaweza akafanya mambo makubwa na ya ajabu pale.
If he's not a singer, before drinking, you hear him beginning to sing
Kama sio mwimbaji, kabla ya kunywa, akisha kunywa tu unaona sasa kipawa cha uimbaji kinaanza,
because there is a spirit there.
kwa sababu kuna roho iko ndani inainua hicho kitu ndani yake.
If he's weak before drinking,
Kama ni dhaifu kabla hajanywa, atakapokunywa kama chupa 4 tu,
when he takes like a four, he said, I'm going to hit everyone here.
atasema nitapiga mtu hapa wote,
Everyone, I will kick you.
atasema nitafumua kila mmoja hapa, wala msinitanie.
You don't need to pray with me. But what is causing it
Lakini kinachomfanya kujiona ana nguvu sio yule mtu, ni ile roho aliyokuwa anainywa.
is not the other person, it's the spirit. So when we come to church,
Hivyo tunapokuja kanisani,
some we were not learned.
wengine wala hata hatukusoma, sio hatujaelimika,
But when you get the Holy Spirit,
lakini utakapompata Roho Mtakatifu kama Petro, utakaposimama ukaanza kuyanena maandiko kutoka kichwani na kuanza kumnena Yesu, kila mmoja atasema
like a Peter, when you stand to quote the scripture, to speak about Jesus, everyone will say, where did he get this?
alipata wapi elimu hii?
It's the Spirit working.
Ni roho inatenda kazi, ni roho inafanya kazi.
It's the Spirit operating. Say amen.
Sema amina.
There are people, when they were not yet Christian,
Kuna watu kabla hawajawa Wakristo
they couldn't even jump,
hawakuweza hata kucheza
even dance.
wala hata kuruka,
And when they entered into the church, he's shy.
na walipoingia kanisani anakuwa na aibu,
He don't go just 100%.
wala hawezi kwenda 100%,
Slow.
polepole tu.
But the more he get fuel,
Zaidi anapoendelea kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu yake,
the Holy Spirit power, you find out that that person
utagundua kwamba huyo mtu
is no longer shy of anybody.
hana aibu tena, hamuonei aibu yeyote.
Whether to raise the hands, he don't complain.
Kama ni kuinua mikono, wala halalamiki na haoni shida.
Whether to support the work of God, he have.
Kama ni kuiwezesha kazi ya Mungu, wala hana shida.
Whether to speak the gospel of Jesus, has no.
Kama ni kunena habari njema za Yesu, hana shida.
Why?
Kwa nini?
There is some power.
Kuna nguvu ndani yake.
Let us pray for only that we finish today.
Hebu tuliombee tu hilo na tumalize leo jamani.
Tell your neighbor, that power is coming in you.
Mwambie jirani yako, hiyo nguvu inakuja ndani yako
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, this year
Mwambie jirani yako, mwaka huu
I will be filled always.
nitakuwa ninajazwa mara kwa mara.
Say amen.
Sema amina.
Some people of you, you always like to pray.
Na baadhi yenu mnapenda kweli kuomba,
But when you don't have the Holy Spirit,
lakini wakati hauna Roho Mtakatifu
you can't pray effective.
hauwezi kuomba vizuri.
But when you have the Holy Spirit,
Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu
you begin to pray in your weak body.
utaanza kuomba hata kama mwili wako unapokuwa dhaifu.
But when the power of the Holy Ghost in you
Lakini wakati Roho Mtakatifu na nguvu yako iko ndani yako, na ile roho inaungana na maombi yako,
join your prayers, if you have planned to pray for only 20 minutes
kama umepanga kuomba kwa dakika 20
and you had your programs of praying,
na ulikuwa na ratiba yako ya maombi,
you will just see things changing.
utaanza kuona mambo yanabadilika.
You will just see the Holy Spirit leading you to other prayers.
Utaanza kumwona Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye maombi mengine,
And those prayers will be the prayers which will bring the results.
na hayo maombi yatakuwa ndiyo maombi yatakayoleta matokeo.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
God is going to help you in Jesus' name.
Mungu anaenda kukusaidia katika jina la Yesu.
If the disciples got the Spirit of God,
Kama wanafunzi walipata Roho wa Mungu,
and that was the first church,
na hilo lilikuwa ni kanisa la kwanza,
and they shaked there,
na walitikisa,
we can do it.
Nasi tunaweza kufanya hivyo.
Say amen.
Sema amina.
You're going to be a witness
Wewe utaenda kuwa mshuhudiaji kwenye familia yako, na eneo lako la kazi,
to your family, to your job place, and in every area of your life.
Na kila eneo la maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina.